Harakati za Bongo.
Salama? Mnaionaje hii? Imetulia? Ya, sasa kama alivyotangulia kuongea mwenzangu Shumbana, ni kwamba hii tournament itaanza tarehe 22. Lakini kabla ya hiyo tournament kuanza rasmi, sisi MultiChoice pamoja na SportPesa tutaanza kuwa kwenye ground kuanzia kesho tarehe 17 mpaka mwisho wa tournament. Na nikisema kwamba tutakuwa kwenye ground, ina maana kwamba tutakuwa na activities mbalimbali ambazo zitakuwa zimefocus katika soko la Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi pamoja na SportPesa tumeandaa activities zifuatazo. Activity ya kwanza tutakuwa na roadshow. Kwa hiyo tutakuwa na roadshow ambayo itaanza kesho mpaka tarehe 27, na hiyo roadshow kesho tutaanza kwenye maeneo ya Temeke. Kwa hiyo kesho tutapita kwenye matawi yote ya Yanga na Simba, na katika hiyo roadshow tutakuwa na van ambayo ni truck kubwa itakayokuwa na stock ya Dstv, itakuwa na vijana wa Dstv, itakuwa na vijana wa SportPesa ili kuwapa watu ile experience ya namna ya kubeti ili waje kucapitalize kwenye haya mashindano yatakapoanza. Na hiyo roadshow itaanza mida ya saa 4 asubuhi. Kwa hiyo tutapita kwenye maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, KTM, Mbagala Sabasaba, Mbagala rangi tatu, Chamazi, Mbande mpaka mida ya saa 11 jioni. Alafu baada ya hapo tutakwenda kukempu kwenye baa maarufu ya Scorpion. Kwa hiyo pale kwenye baa ya Scorpion kuanzia mida ya saa 8 mchana tutakuwa na timu ya SportPesa pamoja na timu ya Dstv. Kwa hiyo ile roadshow itakapomaliza tutakwenda kukemp pale kwenye baa ya Scorpion kuanzia mida ya saa 11 mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo wale wote ambao wangependa kujiunga na huduma za Dstv kwa kesho kwenye hizi pande za Temeke, tutakuwa na offer maalum ambayo vijana kwenye ground wataicommunicate na tutakuwa na lot of incentives. Kwa hiyo tutakuwa na lot of giveaways kutoka SportPesa pamoja na Dstv. Alafu siku inayofuata tutakuwa na mchakato huo huo, lakini tutahamia maeneo ya Kinondoni na hali kadhalika tutafocus kwenye matawi ya Simba na Yanga, na tutapita maeneo mbalimbali kama ambavyo tutapita huko Temeke, kama Kinondoni, Mwananyamala, Makumbusho, Mwenge, Mbezi, Tegeta, and then tutakwenda kufunga jioni kwenye baa ya Fiatanga. So kwa mtiririko huo huo tutakava maeneo ya Ilala, tutakava maeneo ya Ubungo, tutakava maeneo ya Kinondoni tena tutarudi kwa mara nyingine kwa sababu Kinondoni pia ni wilaya kubwa, na tutafocus kwenye maeneo ya Mwenge, Kunduchi, Salasala, Tegeta, Bunju, na then tutakwenda kufungia kwenye bar ya The Joint. Kwa hiyo kwa kifupi, wale wapenzi wa soka kwa kuanzia siku ya kesho mpaka tarehe 27, baa zifuatazo kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku, timu zetu za Dstv na SportPesa zitakuwa zimecamp ili kuwapatia huduma za Dstv vile vile na huduma za SportPesa. Baa zifuatazo zitahusika: Scorpion ambayo iko Temeke, kuna baa ya Fiatanga iliyopo Kinondoni, baa ya 4040 iliyopo Ilala, baa ya Serengeti iliyopo Ilala vile vile, baa ya MK iliyopo Kinondoni, baa ya Kijijini iliyopo Temeke, Toroka Uje iliyopo Ubungo, Minazini iliyopo Temeke, Minazini again iko Temeke, The Joint pamoja na Europa iliyopo Ilala. Halafu tukiachilia mbali swala la hizi roadshow, vile vile tutakuwa na ground activation. Kwa hiyo ina maana kuanzia siku ya tarehe 22 mpaka siku ya tarehe 27, licha ya kwamba tutakuwa na hizi roadshow na bar activations, pia tutakuwa na ground activation ile siku za mechi. Kwa hiyo ina maana kuanzia tarehe 22 tutakuwa na timu yetu ya Dstv pale Uwanja wa Taifa pamoja na timu ya SportPesa kuanzia mida ya saa 4 asubuhi ili kuhakikisha kwamba wale wapenzi wote wa soka wanaohitaji kujipatia ving'amuzi pamoja na huduma za betting kupitia SportPesa waweze kupata huduma hizo mapema kabla ya mechi. Na ukiachilia mbali roadshow pamoja na hizo ground activations, siku za mechi tutakuwa na baa maalum tatu ambazo tutafanya screening tukishirikiana na SportPesa.
Nikiwa na maana kwamba mechi zinaanza mapema, nafikiri mida ya saa 8 kama sikosei. Kwa ina maana wakati wa zile mechi zinapoanza, sisi kama Dstv pamoja na SportPesa tutakuwa tuna focus kwenye bar tatu. Tutakuwa kwenye bar ya Liquid Bar, Liquid, tutakuwa na bar ya La Chaz iliyopo Sinza na Great Park Tabata. Kwa hiyo kwenye hizo bar tatu, kuanzia hizi siku za mechi tutakuwa tuna camp pale kuanzia mapema saa 4 asubuhi mpaka zile mechi zitakapokamilika. Na tutakuwa na big screen, tutakuwa na team za activations pale na kutakuwa kuna lot of giveaways. Kwa hiyo nachotaka kuambia wapenzi wa soka ni kwamba wale watakaokosa kwenye roadshow, watakaokosa kwenda kwenye ground kutokana na sababu mbalimbali, vile vile tutakuwa na hizo special screenings kwenye maeneo ambayo ni targeted, kwa sababu ukiangalia kama Liquid ita target wateja wa huku upande za Mbagala Sabasaba, alafu La Charles ita focus wateja wa Sinza na kuendelea, pamoja na Great Park Tabata na maeneo yanayoambatana nayo. Kwa hiyo sisi kama Dstv na SportPesa tumejiandaa vya kutosha kuwaletea michuano hii katika viwango bora kama ambavyo Shumbana ameongea hapo awali, na pia kwenye ground tuna lot of activities kama tulivyosema, tutakuwa na hizo roadshow, tutakuwa na ground activation wakati wa mechi, tutakuwa na screening na vile vile na tutakuwa na zawadi kemkem kwa wale ambao watafika kwenye hizi activities. Kwa hiyo tutatoa mipira, tutatoa t-shirts na zawadi nyingine nyingi. Kwa hiyo ningependa tu kuwataka wapenzi wa soka wa capitalize kipindi hichi, na ukizingatia timu zetu kubwa za Afrika Mashariki, nikiwa na maana ya ligi ya Kenya na Tanzania, ndio zitashiriki katika mtanange huu ambao utakuwa katika mfumo wa mtoano. Kwa hiyo tujaribu kuhakikisha kwamba wateja wetu wote, wale ambao wako na sisi na wale ambao wanatarajia kujiunga, wanapata burudani hii katika viwango bora. Na kuanzia kifurushi cha bomba cha shilingi 19,000 utapata michuano hii live. Asanteni sana.
Na kwa niaba ya MultiChoice ningesema kwamba tunafurahi tumeweza kushirikiana na nyie na katika mambo ya kinyumbani, michezo ya kinyumbani. Huo ndio ujumbe mzito kwa siku ya leo kutoka MultiChoice. Nafikiri mmesikia vizuri ratiba nzima ilivyo, ni mambo ya kinyumbani, na hizi show zote, mechi zote zitaonyeshwa kwenye channel ya SuperSport 9. Wanahabari, naomba mchukue hizi taarifa vizuri, mkaandike vizuri. SuperSport 9 kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 29 Januari. Kwa hiyo kwa wale ambao hawatakwenda weza kwenda uwanjani, SuperSport iko pale kwa ajili yenu. Kwa wale wateja wote wa kuanzia ving'amuzi vya bomba mpaka premium. Hii haibagui, watu wote wataweza kupata fursa ya kuona kupitia Dstv. Na kawaida mnajua Dstv ni moto, na moto wetu hauzimi. Wafanyakazi wa MultiChoice mpo? Moto wetu hauzimi. Ehe, kwa moto wetu hauzimi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba watu wote wanahamasika na kuweza kwenda kuangalia mechi nyumbani au uwanjani, lakini mjue Dstv tuko na nyie sambamba katika hizi mechi za SportPesa zote mpaka mwisho. Na ndugu Tarimba, ningesema kwamba sisi tutaendelea kuwa pamoja na nyie. Hii ni kauli ambayo naitoa hapa mbele ya wanahabari. Kwa mambo yote ya kinyumbani tuko na nyie Dstv na SportPesa. Karibuni sana, asanteni sana.
Harakati za Bongo.
Yo.